Father, he has cleansed our hearts. He is now eager to receive the praises. Hakuna mtu anaweza pokea kitu ambacho kimewekwa mahali pana uchafu. Chakula tunachokula hatuwezi kula kikiwa kimetiwa kwenye sahani chafu. Vivyo hivyo sisi ni vyombo vya kumtukuza Mungu. Tukienda mbele za Mungu mioyo yetu ikiwa na uchafu, inakuwa tu ni kama tunajichanganya. We need first to know that we are sinners. Then we pray for the cleansing, that God may cleanse us, that we may be vessels of profit before the King of Kings. Now we are going to praise our God. Sema amen. Sasa ni kusifu, tutaabudu sasa. Hayo maombi bakisha. Tunakuja kuomba, go deep, go deeper in prayers now kwa mahitaji yako tunaenda kupeana kwa Mungu. Ni Biblia tunafuata. We are not breaking the church protocol. Tunafuata Biblia. First cleansing, praises, then worship. Praise God. I think it is Psalms 95 there. It is the word of God. Wacha tufanye neno la Mungu sasa. Brother Eric, welcome.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Najua hii siku tumepewa kama zawadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii siku umepewa kama zawadi. Kuna watu wameenda jana. Kuna wengine wanang'ang'ana kwa ICU right now. Bwana asifiwe. Na kuna wengine wako kwa safari na wajui kama watafika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uko hapa uko na jambo muhimu sana kuambia Mungu asante kwa kila kitu unafanya. Time una breathe. You should know that you will be thankful in everything. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliambiwa tuwe thankful in every second, every minute. Ukiona siku ingine be thankful. Bwana asifiwe. So you should understand that God needs you to be thankful to him.
Amen.
Bwana asifiwe. So kama ni kuimba, imba kwa moyo wako.
Amen.
Haujui next time, next second utakuwa wapi. Hallelujah.
Amen.
Hujui kesho utaenda wapi. Hallelujah.
Amen.
So kama saa hii tunaambiwa be ready for anything. Be ready always. Bwana asifiwe. So you should be ready.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah. Nataka tuende kusifu Mungu. Nataka ujitolee kabisa. Kama ni kusifu, sifu kutoka kwa moyo wako. Ukisifu Mungu, si mwanadamu ambaye ako karibu na wewe. Don't just look to somebody else that is here. Just look to God. Kama Mungu anakuwa touched by that song that you are singing. Hallelujah.
Amen.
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 Haya, instrumentalist, twende.
Surely, surely the presence of the Lord is here. That is how it means. Bwana asifiwe. Ichokwandie ndi mwali valipo. Unajua hiyo wimbo kweli? Hapa ni kama kimeumana. Ichokwandie, ichokwandi mwali valipo. Ichokwandi mwali valipo. Ichokwandi mwali valipo. Ichokwandie mwali valipo. Hapo kuna kazi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haya, nataka tuende kwa wimbo ingine. Hiyo sasa enda ukasearch because najua uko na simu. Bwana asifiwe. Tunakuja kuimba next week. Haleluya. Yes. Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Hey. Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Aseũvasya nzĩa.
Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
na nthongo sya kĩw'ũ,
Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Aseũvasya nzĩa.
Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Aseũvasya nzĩa na nthongo sya kĩw'ũ, Aseũvasya nzĩa.
Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Aseũvasya nzĩa Aseũvasya.
Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Aseũvasya nzĩa ũkanganĩ, na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Na nthongo sya,
na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Mũyai mũnene.
Na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ. Na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Na nthongo sya kĩw'ũ.
Na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Nthongo sya kĩw'ũ.
Na nthongo sya kĩw'ũ ikauma malatanĩ.
Na nthongo sya kĩw'ũ.
Nthongo Kuabudiwa, anastahili.
Anajua siri yako, siri ya moyo wako.
Anastahili Anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Anastahili, anastahili.
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Haleluya. Twende, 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 twende. Alibariki yule, akabariki na yule mwingine, anastahili kuabudiwa, anastahili wewe. Hata wewe mama yangu, hata wewe baba yangu, unastahili, anastahili, anastahili. Atakubariki pia wewe, uinuke kama yule, anastahili kuabudiwa, anastahili, anastahili Yesu.
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Hakuna kama wewe.
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Haleluya. Anastahili Yesu.
Anastahili
Anastahili Baba.
Anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Anastahili Bwana.
Oh, anastahili
Anastahili Yesu.
Anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Ametutenda mema.
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Ametuponya Yesu. Anastahili.
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Anastahili. Haya, hatuabudu, tunasifu. Haya ni maneno ya kusifu, si maneno ya kuabudu. Tunasifu, anastahili. Ametutendea makuu, ametuponya, amebariki maisha yetu, ameturehemu. Yeye ndiye ametupa tulicho nacho. Hey, ametukomboa kutoka dhambini, ametupa nguvu tulizo nazo. Msalabani alisema yote yamekwisha, na ametupa jina, jina kuu la Yesu Kristo lenye nguvu na uwezo na mamlaka yanayovunja hata nira za shetani. Ndio maana tunasema anastahili kuabudiwa.
Yesu anastahili
Kuabudiwa.
Anastahili.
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 Anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili.
Unastahili.
Anastahili kuabudiwa, anastahili
Una nguvu na mamlaka juu ya maisha yangu. Ninasema unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mwokozi wangu. Hakuna jina lingine kama jina lako, jina ambalo likitajwa magonjwa yanakauka, jina ambalo likitajwa mapepo yatoweka. Kwa jina lako Yesu, hata kila hali inaweza kutii, na hili jina lako Jehova ndilo naliinua jina kuu katika jina la Yesu Kristo. Mighty God, I'm singing your praises. King of kings, I'm glorifying you for whom you are in my life. You are good to me, God. Wewe ni Mungu unayenipenda, unaniwezesha mtakatifu siku baada ya ingine. Bwana, ninakuabudu, nasema unastahili kuabudiwa, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe uliyekufa ili mimi niweze kuishi, linganishwe. Oh my God, my heart is singing your praises. My heart is glorifying you. Ni wewe wa kuabudiwa, Mwokozi. Oh, ni wewe utabaki kuwa Mungu, wewe ambaye unamaliza shida zote kwa wale wanaokuamini, wanaokutumainia wewe Jehova. Neno lako linasema ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele daima. Usinyamaze mbele za Mungu, imba sifa zake. Mwabudu Mungu kwa matendo yake, mwabudu Mungu kwa wema wake, mwambie ukuu wake wote kwa ajili ya maisha yako, kwa wokovu wako, kwa familia yako, kwa kazi yako. Mungu ndiye anakuwezesha tu peke yake. Mwambie asante na mshukuru, mtukuze Mungu aliye hai. Oh God, it's only you. Ni wewe Bwana. Jesus will bless you. Hakuna wa kufanana na wewe Yesu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ninakiri kwamba hakuna kama wewe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Kwa mkono wako unatuwezesha.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ulikufa Yesu, sisi tuishi.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ona makosa yangu uligharamikia.
Hakuna wa kufanana nawe.
Wewe hakuna wa kufanana nawe Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Sema kwa kinywa chako, hakuna wa kulingana na wewe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ukavuliwa nguo, mimi nikavikwa.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ukahesabiwa dhambi, nikasamehewa.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, kwa mapigo yako sisi tumepona.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, tunaimba Bwana ukuu wako.
Hakuna wa kufanana nawe.
Wewe ni Bwana Yesu.
Wewe ni Bwana.
Imba kwa kinywa chako.
Yale ambayo Mungu anatuwezesha. Wanadamu tunawaelezea, anakuambia wacha niangalie tukifika saa 5. Ukipiga simu unapata ni mteja. Oh, Mungu ndiye anaweza peke yake. Magonjwa yanatibiwa, ila tu tukimwelezea Jehova anatupa uponyaji. Konda tu tukimwamini yeye ndiye anaweza maisha yetu, ndiye tunafaa kumwachia nafsi zetu, tumwelezee kutoka kwa mioyo yetu ya kwamba wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe wa pekee Mungu, wewe ndiwe wa pekee, na wewe ndiwe unaweza peke yako. Oh Jesus.
Tukuza.
Oh. Hakuna wa kufanana nawe Mungu,
Na wa kufanana nawe.
Hakuna wa kulinganishwa nawe Yesu.
Hakuna wa kulingana nawe.
Hakuna wa kufanana nawe Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kwa mapigo yako sisi tunapona,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kavuliwa nguo mimi nikavikwa,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kakosa heshima nikaheshimika,
Hakuna wa kufanana nawe.
Kakosa heshima nikaheshimika Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ulilaaniwa nikabarikiwa,
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, ulibeba laana nikabarikiwa
Hakuna wa kufanana nawe.
Wewe ni Bwana Yesu,
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Mbinguni duniani hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna wa kufanana
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni baba yetu. Worship God. Ambia Mungu kwa kinywa chako. Be independent when it comes to expressing yourself to God. Oh, I bless you, God. I honor you and I adore you, King of Kings, for your faithfulness. You are worthy of the worship. You are worthy of the praises, dear Lord. There is none to be compared unto you, our Father. Matendo yako ni makuu, hayachunguziki. Bwana, ndio maana tunaimba, hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe ambaye unasema niite nami nitaitika. Hata wale walio hapa duniani tunaweza kupea wale wengine namba za simu ili waweze kutuita, na tunawaambia wakituhitaji watuite, lakini wakipiga tunaweka silent mode, tunaweka airplanes, sababu tunajua kusudi wanalotuitia. Lakini wewe Mungu, hata wakati tumeingia kwa dhambi, tukikuita unaitika. Hata wakati tumefinyika, tukikuita unaitika. Oh Bwana, wewe ndiye Mungu wa pekee unayeweza kusikia tunapokuita. Unastahili kuabudiwa, Mungu mkuu. Asante kwa wema wako. You are good always and you are worthy of the worship and adoration. Glory to you, King of Kings. You remain to be God in our lives. We bless you this morning and we adore you. In the name of Jesus Christ, we pray and trust. Shout amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba ile sauti utashangilia nayo usisikie mwenye ako karibu na wewe. Sawa? Usimsikie, usisikie sauti yake. Usikie ile yako tu. Kati ya hawa watu wote, kila mtu akiwa na sauti yake, usikie yako peke yako. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kusema Jesus. Haleluya. Jina kuu kuliko majina yote. Praise God. Aya, watu mlio na kipaza sauti, mpasuke pamoja na vipaza sauti. Praise God.
Kama hukunywa chai, tukimaliza nione. Haya, watu wa vyombo, tunashangilia Yesu. Are you ready? Are you ready? Kama watu wanashangilia mpira kule nje na hawana speakers, lakini unasikia ukiwa kwa nyumba, wakiwa huko mbali. Hawatumii speaker, mdomo peke yake kukifungwa. Mashabiki wa mipira, kwani mna speaker huko ndani? We are using now that voice to celebrate Jesus. Are you ready?